Maoni yangu nimeacha. Nikuja nao kwa. Okay. Asante sana, kama msaidia na leo. Asante sana. Fungua kitabu kile cha Luka sura ile ya pili na ule mstari wa 40. Naomba mwinjilisti atapewa maiki, tutasaidiana kusoma maneno ya Mungu, lakini kitabu hiki naomba tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitasoma mwenyewe, lakini vingine tutasaidiana. Pia nikushukuru mchungaji, ulisema muda wa kuingia tunaujua, muda wa kutoka hatuujui. Na kwa sababu tuko mbele za Bwana, wengine katikati ya muda tupatikani kutokana na mazingira ya kazi na biashara. Sasa leo Mungu amekuleta, tunatoka saa 10. Saa 10. Fanya masiala. Wiki nzima hapo leo sasa amekuleta, kwa nini tusijimwage kwa Yesu? Na Wapentekoste na waamini kwa muda wako vizuri. Lakini mchungaji wangu ameshaniweka vizuri. Muda wa kuongea tunajua, muda wa kutoka hatuna. Na kule nje kumenoga. Luka sura ile ya pili mstari ule wa 40 nitasoma kwa msaada wa Mtakatifu. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kurasa wa Biblia ni 1014. Wote tumefika watumishi? Wenye Biblia waonyeshe Biblia zao. Asante sana. Shusha. Wale ambao kwenye simu nyosha tu. Okay. Si tumeona mstari huo? Narudia. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Baada ya kusoma kifungu hiki, nikapata ujumbe unaosema tukikua na kuongezeka, neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Wakati na mwomba Mungu Roho Mtakatifu anipe neno na wakati sahihi na majira sahihi kwa watu wa Kigamboni, Darajani, Nyerere. Anipe ujumbe wa kusema na wewe, lakini pia na ujumbe wa kusema na mimi. Nikapata neno hili Luka 2:40. Nikapata ujumbe unaosema tukikua na kuongezeka, neema ya Mungu ipo juu yetu. Mwandishi wa kitabu hiki, mtumishi wa Mungu msomi Daktari Luka, akiandika mwaka ule wa 60 na 63 BK baada ya Kristo kuzaliwa. Mada kuu ni kumwelezea Yesu aliye Mungu mwanadamu. Mwandishi wa kitabu Luka kwa msomi daktari akavuviwa na Roho Mtakatifu kuandika kitabu hiki kati ya mwaka 60 na 63 baada ya Kristo kuzaliwa. Lakini ujumbe mkuu aliyofunuliwa na Roho Mtakatifu kuandika kitabu hiki ni kumwelezea Yesu aliye Mungu mwanadamu. Yesu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo Luka alifunuliwa kumwelezea Yesu aliyekuwa Mungu mwanadamu, na aliandika mwaka wa 60 na 63 baada ya Kristo kuzaliwa. Kutokana na ujumbe huu, naomba niseme mambo matatu kwanza ambayo Daktari Luka anamwelezea Yesu. Lakini kabla sijaenda huko, tuangalie msamiati wa mambo makuu matatu. Kukua ni nini?